Wacheza na mimi? Mimi fikiri ubembeleza, nenda ukaniulize. Nikiamua nimeamua. Nimemsamehe kwa kiasi cha kwenda haji kuhiji, akirudi ugomvi wetu uko pale pale. Na huyo mtume akawahufuta damu kwenye uso wake, lakini kikubwa alichokuwa akisema, Mola wangu wasamehe watu wangu kwa sababu watu wangu hawajui wanalolifanya. Ndugu zangu katika imani, qala Luqmanul Hakimi liibnihi, Luqman mwenye hekima alisema siku moja kumwambia mwanake, ithnani la tadhkuruhuma abada, isaatu nnasi ilaik wa ihsanuka ila nnas. Maneno haya ni maneno mazito na ni maneno mazuri. Luqmani kasema kumwambia mwanake, lakini ni kwetu sote na kwa watoto wetu na kwa vizazi vitakavyokuja. Alimwambia mambo mawili usitie kwenye akili yako wala usitake kuyakumbuka. Kamwambia jambo la kwanza ni uovu wa watu kukufanyia wewe, na jambo la pili ni wema wako kwa watu. Uovu wa watu kwako, ikiwa atakuwa saa zote wafikiria, basi utahuzunika, utagonjeka na utataka hata kulipiza. Kwa hivyo usilikumbuke hilo wala usilitie akilini hilo. Na wema wako nao kwa watu pia usilitie akilini hilo, kwa sababu utataka kujifakhiri kwa mema uliyoyafanya, uweze ikawa sababu ukakosa ujira kwa mazuri uliyofanyia watu. Kwa hivyo mawili hayo yashike mwanangu, na mawili hayo yatukue mwanangu. Lakini kwa khutba yetu ya leo tutalishika la kwanza la watu kwenye kukutendea ubaya. Khutba yetu ya leo itakuwa na unwani insha Allah taala, al-afu wat-tasamuh, watu kusameheana na watu kupeana radhi na watu kupeana udhuru. Leo kuna watu hufa na hawazungumzi na watu fulani, licha kwamba ni watu wa kando, hata wa karibu, akraba na familia. Kuna watu huja tu kuzika, lakini aliyekufa haneni naye, lakini asema wacha niende tu nitoke kwenye dhima na lawama. Lakini pia katika haya haya mazishi yetu utakuta ya kwamba watangazwa saa zote, sasa hivi ndugu yetu twamswalia, ndugu yetu ni wakati wa mwisho, ndugu yetu twamtakia dua. Basi safisha moyo wako ili kama kulitokea lolote musameheane. Lakini usawa na mafunzo ya Kiislamu, tusingoje jeneza kutiwa msikitini. Kwani sasa hivi mimi napumua na wewe wapumua, hatuwezi keti chini tukasameheana? Na hili la kutoa msamaha ni jambo kubwa sana, na ni jambo la kukurubisha na Mungu kwa kupata radhi za Mungu. Wa antafu aqrabu litaqwa, ikiwa mtasimama nyinyi kutoa msamaha, ni jambo ambalo kwamba hilo la waweka karibu na nyinyi kupata ucha Mungu kwa kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Lakini sisi twangoja mpaka jeneza limetiwa msikitini. Wakati huo sasa, hata ukiombwa msamaha pia hutaki kutoa msamaha, bali hata msamaha ukiutoa, masikini aliyokwenda mbele za haki yeye hajui, bado aliondoka kwa kufahamu ya kwamba mimi nilikufa na mwenzangu sineni naye. Kuna watu huteta vibaya na kuna watu kosana vibaya. Kuna mtu aliteta na mtu kwa kipimo na mfano mpaka kaja akaambiwa, Basi sameheana na ndugu yako. Sasa hivi pia wewe ndugu yako wajua yaondoka yaenda haji, uweza asirudi kulingana na hali ya kilimwengu leo. Samehaneni, mambo yaishe. Basi kawa hataki, kila kiraiwa hataki. Basi kwa shingo upande akaja akanena, nimemsamehe kwa kiasi cha kwenda haji kuhiji, akirudi ugomvi wetu uko pale pale. Alipiga kalkuleta siku ngapi? Wiki 3 atakwenda kwa haji, nimemsamehe kwa kiasi cha wiki 3. Akirudi baada ya wiki 3 ugomvi wetu uko pale pale. Kuna watu huteta, mtu simama akanena kwamba mimi nawe kufa kutozikana. Kuna watu ndugu moja tumbo moja, leo hawaneni, wameteta. Na kuteta kwao ukitizama si kwa lengo la dini, kwa dunia, na ambapo kwa sote tutaondoka na dunia tutaiacha hapa hapa, lakini kikubwa tusimame kwa kutoa msamaha. Na saa zote mtu moyo wake atakauwe laini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora wa kuigwa kwa yote. Abdullah ibn Mas'ud asema, kaanni andhuru ila nabii yahki nabiyyan min al-anbiya darabahu qaumuhu faadma'uhu wa huwa yamsahu ad-dam an wajhihi wa yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Asema haya ni maneno aloyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa hekaya na historia ya mtume fulani aliopigwa na watu wake mpaka wakamtoa madamu, na huyo mtume akawahufuta damu kwenye uso wake, lakini kikubwa alichokuwa akisema, Mola wangu wasamehe watu wangu kwa sababu watu wangu hawajui wanalolifanya. Vitabu vasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyanena hayo, lakini katika vita vya Uhud ilimtokea yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo lilikuwa liko kwake, lakini kikubwa alichosimama nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Mola wangu wasamehe watu wangu kwa kuwa watu wangu na kaumu yangu hawajui wafanyalo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuitizama tu mbingu, kila mmoja ataadhibiwa kwa kuteswa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia kwa msamaha na utulivu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kawa kuwaombea dua, na ambapo kwamba ana uwezo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab asema, a'dhamul afwi inda al-qudra, msamaha ule mkubwa zaidi ni usamehe wakati wewe una uwezo wa kulipiza na kufanya kisasi kwa makosa uliyofanyiwa. Sisi leo hatutaki kusamehe na hata kulipiza uwezo. Lakini Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema msamaha ule mkubwa zaidi na msamaha ule bora zaidi ni pale ambapo kwamba waweza ukalipiza lakini ukajizuia, kisha ukasema nimekusamehe. Sasa sote twafaa tumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huweza kuomba lolote na kusema chochote na watu wakaadhibiwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama kwa kutulia na kuombea dua. Kwa hivyo sheria yetu ya Kiislamu tuiandameni na sheria yetu ya Kiislamu tuitazameni. Angalieni mfano mzuri ni wa hadithul ifk, hadithi ya uongo ya uzushi, hadithi ya kuchafua kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mashuhuri kwetu sisi. Miongoni mwa waliokuwa wakieneza uvumi huo ni mmoja akiitwa Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha alikuwa ni kazini yake Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini alikuwa miongoni mwa walioieneza habari ya kwamba Aisha amezini.
Nasaha yangu kabla kuendelea na kisa, hususan kwa dunia yetu ya leo, si kila linalokufika una haki ya kulisambaza. Leo kuna tuhuma nyingi mbovu na leo kuna uzushi mwingi muovu, lakini kwa kuwa ni watu wa kutumia mitandao, leo kila mmoja akipata habari hueneza kwa mwenzake. Ile habari unaoieneza umehakikisha ni kweli? Ile habari uliyoipata unayo hakika nayo ni kweli? Wewe wasambaza kwa kufurahi kwa ila na maovu alioambiwa mwenzako, aliopata mwenzako, lakini jijue ya kwamba na kuna siku na wewe Mwenyezi Mungu atakufedhehe kama ulivyomfedhehe mwenzako. Lakini leo kwa kupitia mitandao yetu hii, tukipata tu habari, tena habari ya aibu ya mwenzetu Muislamu mwenzako, utaona watu haraka haraka mtu yuisambaza na kuishare ili ile habari ipate kuenea. Kikubwa ni followers, ni likes, na kwamba akaunti yako ikue, ambapo kwamba umefanya la makosa. Basi Mistah alikuwa miongoni mwa wale walioeneza habari ya Aisha radhiallahu anha kwamba amezini, na huyu Mistah alikuwa ni fakiri, na Abu Bakar radhiallahu anhu ilikuwa akimsaidia kwa sababu ilikuwa ni kazini yake, familia yake na arhamu yake. Aliposafishwa Aisha radhiallahu anha kwa habari kutoka mbinguni ya kwamba Aisha ni safi, Abu Bakar alisema wallahi la unfiqu ala Mistah ba'da alladhi qala li Aisha, simpi tena Mistah, simsaidii tena Mistah kwa yale aliyoyasema kumhusu mwanangu Aisha. Mwenyezi Mungu akateremsha aya ndefu, wasitukue viapo wale wenye ubora na nafasi za maisha, kutowapa akraba zao na muhajirina na maskini, bali wasamehe na waachilie mbali. Mwenyezi Mungu akafunga maneno kwa kunena, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi kusamehewa na Mungu? Ina maana ukimsamehe mwenzako Mola wako atakusamehe. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, bala inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mola wangu anisamehe. Na Abu Bakar alikuwa kwenye mgongo wa ardhi na bishara kutoka mbinguni tayari ishakuja, Abu Bakar fil janna. Lakini alipotajiwa msamaha wa Mungu, Abu Bakar radhiallahu anhu akawa yuko tayari kusarenda na matungu aliyotiwa kwa mwanake, akamsamehe ndugu yake, akaachana na ndugu yake, kisha akaregesha msaada na akasema siuondoshi tena, maadamu Mwenyezi Mungu amesema nikimsamehe ndugu yangu na mimi atanisamehe, na mimi nitakamsamaha Allah tabaraka wa taala. Hao ndio waumini na hao ndio wenye kuigwa. Sio sisi leo mtu hujifakhiri kwa kuteta kwake. Wewe wacheza na mimi? Mimi fikiri ubembeleza, nenda ukaniulize, nikiamua nimeamua. Si Muislamu wala si Uislamu wala si dini. Dini likija la Mungu kuhusu suala la msamaha, ni utoe msamaha, wasamehe wenzako, mambo yaishe, muangalie namna ya kusonga mbele. Dunia haikushika mahali. Ni wangapi tuliokuwa nao leo hawapo? Na sasa hivi tupo hatujui ni nani na nani atakayemwacha mwenzake mbele. Watu wateta wasema kwa sababu alinidhulumu shamba langu la wirathi, alitukua sijui nyumba yangu, alinidhulumu pale, alikula katika sehemu ya ardhi yangu. Hayo ni nini? Ni vitu gani hivyo? Nikisema hivi sisemi kwamba watu wadhulumu. Hao wenye kudhulumu pia wao wana makosa, lakini nakusudia kwamba hata kama umefanyiwa hilo, samehe. Lakini la ajabu ni kwamba leo masikini hukosewa na fakiri hukosewa na dhalili hukosewa, kisha akaambiwa na yeye aombe msamaha, asipoomba msamaha atafungwa. Kwa kuwa mtu ana cheo, mtu ana mali, mtu ana uwezo na mtu ana kila kitu. Lakini tusimameni kuwa waumini. Likitokea la gomvi kati yetu sisi, Tuweze kusameheana, kwa sababu ndugu zangu katika imani, Mtume aliposema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu, sisi ni ndugu. Licha la tumbo moja, sisi waumini, sisi kwa sisi ni ndugu. Sisi kwa sisi taka tupendane, sisi kwa sisi taka tushikamane, sisi kwa sisi taka tusameheane. Ingawa kwa dunia leo Muislamu ndiye adui ya Muislamu. Leo hadhuriwi Muislamu, chunguza na fuata, utakuta sababu ya kudhurika Muislamu Muislamu mwenzake. Leo akitaka kudhuriwa Waislamu huitwa watu Waislamu, wakapanga mambo, wakatumiwa wao, wakadhuriwa Waislamu. Lakini sisi ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum. Gomvi zikitokea, gomvi ziko, utesi uko, su tafahum iko, lakini watu wakiteta, watu keti chini wakaangalia namna kusawazisha, na wasimame watu wawe ni watu ambao kwamba utaka kusawazisha na kusababisha watu kusameheana. Usiwe ni mwanadamu utakayesimama kuhakikisha kwamba watu watazidi kuteta, kwa sababu kuna mingi mambo. Kwa nini tutete? Kwa nini tuwekeane chuki? Sasa hivi nikifunga hotuba yangu ya kwanza, tayari ni wakati wa maulidi. Sasa hivi sisi tutatukanana, sasa hivi sisi tutapigana, sasa hivi sisi tutakatana, sasa hivi sisi mpaka takuwa wengine ndo sababu ya kuteta mpaka kufa kukozikana. Wenye kusoma maulidi nasema hivi, unayemwita Wahabi na Salafi akikwambia unalofanya ni uzushi, amekutakia kheri. Watu wa maulidi na wapa nasaha, si kila jambo unaloambiwa na Salafi na Wahabi ukaona kwamba ni mvutano na masala watu kuteta, ukataka kufanya vitu kwa vishindo na mambo kwa vishindo. Kuna watu wa maulidi hata wakiambiwa hadithi mnazozitoa dhaifu mbovu, lakini mtu atataka kusimama hivyo hivyo aseme watantoe hadithi mbovu. Lengo lake yeye hutaka kumkera Wahabi na Salafi, kumbe hajui amechagulia yeye mwenyewe sehemu motoni. Lakini akikwambia kuwa amekutakia kheri. Kwa hivyo nasema kuhusu hili la watu wa maulidi, hata maulidi mkifanya, musifanye maulidi ya kuteza dansi za Michael Jackson. Hakuna maulidi hao. Kuvunda vunda viungo kisha kusema huko ndiko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Mtume tusimame kwa kutoa msamaha. Msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikosewa, Mtume akiwa tayari kutoa msamaha. Na sisi nasi kiwa kweli twampenda, tusimame kwa hilo. Kwa upande wa pili wa masalafi na mawahabi, si kila unalomwambia mwenzako ni kosa kwamba nkosa kweli, huweza kawa kwake uliona sawa, namba ni ile ile, huweza lakini kwenye kuona kila mmoja kaona kivyake. Wala nikisema hivi usiseme kwamba shekhe amejihusisha ya kwamba kuna khilafu katika maulidi. La, siko huko, sizungumzi hayo. Mimi msimamo wangu julikana, sisomi maulidi. Lakini tuangalie namba 9 aliyoko kule, huweza kuiona ni 6 kama wewe unavyoiona ni 9. Namba ni ile ile, lakini kila mmoja huiona kivyake. Lakini ninalokusudia ni kwamba ikiwa tayari haya mambo tushaambizana, na haya mambo mpaka leo tuambizana, tuambianeni kwa adabu na heshima, tusiambianeni kwa kuleta ugomvi na chuki. Tusikatane. Hata mwenzako shamwambia na yeye ashakwambia, basi mkionana ni sawa, na msamaha upatikane hata kama mwenzako amekukosea. Na usimamapo kuona umemkosea mwenzako pia taka msamaha. Lakini kwa masala haya sasa hivi tutaona vurugu na vurumai. Nenda kaangalie kwenye mitandao watu wanavyotukanana, hatuwezi hata kupanga mingineo. Juzi juzi waliitwa maustadhi na mashehe Ikulu, watu waliitwa State House kwa rais. Ile ilikuwa ni privilege kubwa sana kwa Jamii ya Kiislamu. Lakini angalia, kuna watu waliowaona wale wakasema hao si maustadhi, hao si mashehe, mashehe sisi huku. Wengine wanasema la, kuna wengine wamekuja mpaka wazee wa mitaa, hao si maustadhi, si mashehe. Lakini kwa nini la mashehe waingizwe wazee wa mitaa ndani? Ni mashehe, hatuna wakati wa kujipanga na kutaka kuangalia mambo ya jamii. Sisi tumeshibishwa kwa mizozo, na sisi tumeshibishwa kwa chuki, na sisi hata tukiambizana hatuambizani kwa lengo la dini, tuambizana kwa lengo la mikao, kwa mwenye kuunga na kwa mwenye kupinga. Lakini angalieni kwenda State House, rais yuko tayari kutusikiliza. Yalionenwa si maneno ya kunenwa, tuneneni haki na ukweli. Na rais bado hatujanena, tutanena na rais, tutakuambia, manake yalionenwa sio matatizo yetu. Matatizo yetu tunayo na tutakueleza kwa adabu na heshima. Lakini pima kipimo cha msafara ulioondoka hapa kwenda State House. Ni waulize Waislamu tuko hapa, wale waliokuwa State House kwa rais wote likuwa ni masalafi na wote likuwa ni mawahabi na wote likuwa matwarika, au ni mchanganyiko wa mawahabi na salafi na twarika? Acha habari hizo sasa hivi sio wakati wake. Twende tukaangalie bahasha kwa rais. We, tumeliweka kando hilo. Wahabi huandika majina ya watu watakaokwenda State House, mpaka huandika matwarika na masalafi. Tarika huandika mawahabi na masalafi. Salafi humwandika wahabi na tarika ili wapate kwenda kwa pamoja, washakuwa ndugu kwa lengo la State House. Tukija huku tukiangalia jamii yetu, kwa nini hatuji pamoja juu ya ikhtilafu zetu? Kwa nini hatusameheani baada ya kuambiana? Ni mingi mambo leo sisi tumekazana tu sisi kwa sisi kutukanana, na wenye kusimama na watu wenye kutukana watu si haki. Na wala kuna mashehe, hili nalisema wazi hapa leo, tusitoke sisi kama mimi hivi ambayo kwamba sijui lolote sijui chochote, nitake kuwaonesha mashehe kwamba nyinyi hamuijui sunna. Kuna mashehe wamekwenda mpaka mbele za haki kwa athari za kutetea sunna na kuingiza sunna katika mji wetu huu. Leo mimi najitokeza kwenye mitandao, ima kwa video ama kwa sauti, niseme huyo alikuwa si mtu wa sunna. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Kuna watu tuseme ni kweli jamani, kila mmoja pawe haki yake. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki apawe haki yake. Kuna watu wameitetea sunna, kuna watu mashehe na wajua mpaka wamerogwa kwa kutetea sunna. Kuna mashehe wamefungwa, kuna mashehe wamekosa makhlasa yao ya kidunia kwa sababu kuitetea sunna. Sisi leo tusimame kwa msimamo, twawakashifu mashehe walioitetea sunna kwamba si mashehe, na ndio waliotutoa kwenye giza kutupeleka kwenye mwangaza kuhusu sunna hii tunaitetea. Jamanini, tumwogopeni Mungu, tusimameni kwa usawa. Lakini juu ya yote hayo tuseme ya kwamba ni wakati wa kusameheana. Dunia ikushika mahali, watoto tutoka mkononi hao. Pita tu wakati wa swala. Sisi tuko misikitini hutoa darasa, ni sawa darasa zitolewe, lakini kisha mashehe wakae chini. Hizi darasa tukizitoa, mbona watoto hawaji kusikiza darasa? Tatizo liko wapi? Mbona darasa huendelea na watoto wetu wako kwenye PlayStation, watoto wetu wako kwenye makawanda uteza mipira, watoto wetu wako maskani huvuta bangi. Mtoto akivuta bangi hajui wahabi wala tarika wala salafi. Lile ni gonjwa sugu lenye kuharibu jamii. Mabanati zetu tusiseme, kuna watu na saa zote hulinena na leo nanena tena hapa Qubaaa. Watu kwa mizozo yetu na kuteta kwetu na kutopatana kwetu na kutokusameheana kwetu, kwao ni furaha. Watu taka tuendelee hivi hivi Waislamu. Tukizungumza ambe wale mashehe ambao kwamba hawana msimamo, ni mashehe wataka kutanganya maji na mafuta. Lakini usawa ni kwamba watu wasameheane, kila mmoja mpe udhuru mwenzake. Usiwe ni mtu wa kuanda makosa la mwenzako. Ni nani safi kiumbe? Ni nani?
Kila mmoja kwa lake. Mimi hapa nazungumza kiushujaa, walillahi alhamd, lakini na makosa yangu tena. Kuna watu mwaniheshimu na kunipenda na Mungu ajaze kila la khair, lakini labda hunipenda, kuna blanda zangu uzijue, ukizijua utanitukia, wala Mungu asikujuze kwa sababu ninazo. Na kila mmoja kwa lake. Mimi nina hili, wewe una lile, mwingine ana yale. Hata shekhe ni nani? Shekhe safi? Kuna mashekhe wametolewa kwenye Biblia na kuna mashekhe wameondoshwa kwenye mimbari wakapandishwa wengine. Hao waliopandishwa ni afadhali wale waliotolewa. Lakini tustirianeni, ni mambo tushambizana. Tuiangalie jamii sasa, jamii yataka nini juu ya ikhtilafu zetu. Hata kama tuna ikhtilafu, lakini likija suala la jamii tusamehaneni, kila mmoja mpe mwenzake udhuru, tuangalie la jamii. Tukimaliza ya jamii tushike yao mengine. Leo watoto wa kike, mmoja ni hadithia majengo hii hii, atoa maneno ya matusi mwanamke kwa Meru kumcheleweshea marungi yake kumpelekea. Amekataa ama amechelewa mwenye kuuza marungi kumpa delivery kumpelekea mwanamke, mwanamke amkuja mwenyewe na dera lake ametia hapa kwenye suruali afanya hivi. Sisi tukazane tu, nyinyi sijui nini, oh, maulidi twayapenda, atakayekufa nafe, hatuati maulidi mpaka kiama kisimame. Hata watu wa maulidi pia nanena na zipunguzwe mali kwenye wali wa maulidi. Kuna mambo mengi ya Kiislamu utakakufanywa. Mnao habari zile gharama zinatoka kwa maulidi, pesa nyingi. Lao ungekuwa kila mfungo sita zile pesa ukusanya, yakajengwa hospitali, ma university na mambo mengineo, yekuwa tuko mbali kama jamii. Lakini humalizikia kwenye kwa wali, na tena mtu simama kwa kishindo na hutaka kufanya kwamba wacha niwaoneshe watu fulani. Si masala kuonyeshana. Na sisi ambao kwamba mawahabi, na hata tukiwaambia pia tuambie kwa usawa, tusiwaambie kuonesha ndugu zetu kama wenda motoni. Leo sisi huwaona watu wa maulidi kama motoni. Hivi kweli tutakubali sote watu wa maulidi motoni? Mimi wa kwanza sikubali, wala siwezi kunena hilo. Sasa ya nini gomvi na chuki mpaka kupita mipaka? Nyumba moja, mimi nina msimamo, babangu soma maulidi, simtolei babangu salamu kwa kuwa babangu soma maulidi. Wallahi si dini. Kuna mingi mambo yatakayokufanya. Mwanamke huyu aenda kumwambia vipi, mbona imechelewa delivery yangu, atokwa na maneno ya matusi. Leo watoto wa kiume wamekuwa mahanifu, watoto wa kiume wamekuwa mahanifu. Hayo ni mambo takatukae. Mbona hayo hatuyazungumzi? Mbona hayo hatuyaangalii? Leo nyumba za wirathi ya kina baba mnazoziacha zatukuliwa na watu fulani kwa hisabu tu ya marungi na mgokaa. Nimeitwa kwenye kesi mimi, maiti kukata kuswaliwa na Wameru wa sehemu fulani, sema kwamba huyu ana deni letu 1.5 million za marungi, tulipwe ndio aswaliwe ndio akazikwe. Ni haki? Hao hao marungi na migoka. Leo wanawake wamekosa haki zao, waume hatuwezi kuwastaresha wake zetu kwa mgoka na marungi. Twayanena hayo? Tukizungumza haya hawana misimamo wale. Niliuliza suala na leo nauliza tena, nani mwenye msimamo? Kuna. Na ikiwa kweli una msimamo, baini msimamo wako. Zanguni katika imani, jambo hili la kusamehe kuna stage tatu na marhala tatu. Marhala ya kwanza ni al-afu, utoe msamaha. Marhala ya pili ni as-safhu, ni usafishe kwenye moyo wako. Na marhala ya tatu al-ihsan, ni umtendee wema yule aliyokukosea. Aya mashuhuri inayosema idfa billati hiya ahsan, jitetee na lipiza na kinga kwa lile ambalo kwamba ni jema. Ikiwa mtu amekufanyia mabaya, wewe mfanyie mazuri. Ibn Abbas asema katika aya hii, huwa rajulun yashtumhu akhuhu, ni mtu ametukanwa kwa mfano na ndugu yake au mwenzake.
Lakini kwa kutaka kutoa msamaha kwa mwenzake, amwambie mwenzake, in kunta kadhiba faghafara Allahu lak wa in kunta sadiqa faghafara Allahu li. Hayo unenayo kunihusu mimi, si umenitukana, umenikosea heshima, umenikosea adabu, umechafua jina langu kwa jamii. Ikiwa uyanenayo kunihusu wewe ni mrongo, Mungu akusamehe. Na ikiwa uyanenayo ukweli kunihusu, Mungu anisamehe. Ina maana nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Na sisi tusameheaneni. Dunia si lolote, si chochote. Dunia isitughuri, dunia isituhadae. Leo twateta kwa sababu ya mali. Ni nani atakayeondoka na mali? Hadithi nipendayo mwenyewe saa zote, sasa hivi labda ni karibu mara 200 nishaitaja kwenye manabir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitazidi kuitoa, naipenda sana hii hadithi kwa sababu yatukumbusha kwamba dunia si lolote, si chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u al-mayyita thalathun ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi ubakia kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vitu vitatu mfuata maiti, ambapo kwamba sote tutakufa, hakuna shaka kwa hilo, hakuna bila bila kwa hilo, hakuna ati ati kwa hilo. Kama walivyokufa nasi tutakufa, kama tulivyowabeba nasi tutabebwa, kama tulivyopiga simu na matangazo wenzetu wamekufa na sisi tutatangaziwa, kama tulivyowakafini na sisi tutakafiniwa, kama tulivyowaswalia na sisi tutaswaliwa, kama tulivyowabeba na sisi tutabebwa. Huo ndio ulimwengu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu vitatu mfuata maiti: mali yake, amali yake na watu wake. Viwili hurudi, hubakia kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, watu wako watarudi, watu wako watarudi, wale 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 wanakutia mchanga ndo wako wale. Ukimwona mtu ashika shepe tia kwa wingi, chunguza, utakuta katika familia yake yeye ndio ya kusukumizia mchanga, lakini yeye atarudi. Mke anayekutetesha na wazazi wako. Sisi waume uteta na mama zetu na baba zetu kwa kushika maneno ya wake zetu, ima iwe mahaba, ima iwe kurogwa, maanake urogwa pia waume na wake zao, lakini huteta na wazazi wetu. Huyo huyo mke atakuja olewa na mwingine, hata eda sikukalie. Wanawake wangapi ambao kwamba waketi eda kwa dunia leo? Akachora mpaka hapo mwanamke wa miaka 55 na akapanda juu ya stage, utafikiri ni mwanamwali. Wewe uko kule midongo tele shakuingia mpaka puani, una habari na ulikuwa huko duniani, my wife, my wife, my wife. Si kila wife ni wife, kuna wife ni knife, kisu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema viwili hurudi, bakia kimoja. Watu wake watarudi, mtu mali yake atarudi, amali yake ndio itakayobakia. Na miongoni mwa amali zitakazotusaidia kwenye kaburi, at-tasamuh wal afu.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.